Hello, habari. Kama kawaida, karibu tena katika Kajange Technologies. Karibu katika channel yetu uweze kujifunza mambo yanayohusu teknolojia. Hakika tumekuwa tukipata maoni, mawazo na maswali mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa swali ambalo limeulizwa na watu wengi sana, ambalo linaonekana ni tatizo kwa wengi, ni kuhusu mafaili yanayojirudia rudia kwenye kompyuta. Yaani kwamba unakuta mtu ana file zake au yani akijiangalia kama folder, ana folder labda 10 tu, ambapo ndani ya folder hizo anaamini files ni chache, lakini ajabu ni kwamba kompyuta inaonekana imejaa, na saa zingine kompyuta inakuwa nzito kwenye kurespond request mbalimbali. Sasa basi, ni namna gani utagundua sasa shida ni nini na namna gani utafuta files ambazo zitakuwa zimejirudia ambazo sio muhimu, kwa maana kwamba unakuta kama files unazo tatu, zote zina content moja, za nini? Futa mbili, unabaki na moja. Sasa namna gani ya kufanya? Baki na sisi. Lakini kabla sijaendelea, ndugu mtazamaji, ninakushauri na nakuomba usubscribe channel yetu ili uweze kututia moyo tuendelee kukupa mafunzo zaidi. Like, share pia hizi training zetu ziwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu lengo letu sisi ni kusaidia jamii ya Kitanzania, jamii ambayo inahitaji kujua mambo mbalimbali bure kabisa bila gharama yoyote. Okay. Sasa basi cha kufanya ni kwamba ili kuweza kufuta files ambazo zimejirudia, kwa Kiingereza inaitwa duplicated files, utahitaji kuwa na software ambayo inaitwa Duplicate Cleaner. Hii hapa. Kama unavyoona inaitwa Duplicate Cleaner. Software ambazo tunazitumia kwenye training mara nyingi ni software ambazo zinapatikana for free kwenye website. Ni free training, free softwares. Lengo ni kukusaidia wewe ndugu unayejifunza. Kwa hiyo hii software inaitwa Duplicate Cleaner inapatikana free kabisa kwenye internet. Jinsi ya kuipata, unaweza uka Google tu, andika tu neno Duplicate Cleaner na itakuja, download, install, then utaenjoy. Ama kwa link ya direct, basi nenda tu kwenye website yao inaitwa digitalvolcano.co.uk, kama unavyoona hapa Duplicate Cleaner, then utai download. Website inaitwa digitalvolcano.co.uk. Sawa? Ukisha download na ukisha install, basi baada hapo wewe ifungua tu software yako. Ukishaifungua utaisubiri ifunguke hapo. Ikishafunguka hapa, inachotuuliza ni kwamba inahitaji key. Kwa wale ambao utahitaji kuinunua, basi utaingiza wale wenye key, utakuwa na kitaingiza key yako. Hapa mimi natumia trial version, kwa hiyo utaenda tu kwenye okay. Yes, sasa ikishafunguka software yetu inakuwa na muonekano ambao, sorry, inakuwa na muonekano huu hapa. Muonekano huu kama mnavyoona. Ikishafunguka tu inaonekana hivi. Sasa hapa juu kuna menus nne. Menu ya kwanza inaitwa search criteria, ya pili inaitwa scan location, ya tatu inaitwa duplicate files, ya nne inaitwa duplicate folders. Sasa hii duplicate files na duplicate folders inaonyesha idadi ya folders na files ambazo zipo duplicated. Kwa mfano statistics inaonyesha kwamba files ambazo duplicated ni elfu moja, elfu kumi na moja, elfu moja, no, 11,746 kwenye kompyuta yangu, na folders ni 26, zote zinajirudia. Just imagine. Sasa namna gani ya kuzitafuta hizi ambazo zinaonekana zimejirudia? Step ya kwanza inaenda kwenye scan location. Kisha click na scan location, then nenda kwenye huu upande wa kushoto. Huu upande wa kushoto unaonyesha ni files, ni sehemu ambazo unaweza kuna hizo storage, yani sehemu ambazo hizo files zinaweza kupatikana. Sasa hapa unaona kuna desktop, kuna documents, pictures, music, videos, disk C, disk E, CD-ROM, network na kadhalika. Sasa mimi nataka ni recover data kutoka kwenye local disk E kwenye folder ambalo linaitwa, naenda kwenye folder ambalo ni folder la scholarship, la official. Nikisha click ile folder ambalo nataka ku recover, no, kufuta duplicated files. Nikisha click kama hivi na add hapa. Nikisha add litaonekana hapa. Nikishaonekana basi naweza nikaendelea, lakini hii inakuruhusu unaweza uka add folders nyingi kadri uwezavyo.
Kwamba hapa nimeweka folder moja, lakini pia naweza nikaweka folder lingine, nika click nika add up, nikaja nika click folder hili nika add up. Unaona kwamba haya mafolder yote nitaenda ku recover, lakini sasa mimi nataka ni recover moja tu ili speed iwe faster. Kumbuka kadri unavyoweka folders nyingi ndivyo itakavyochukua muda mrefu kwenye kufuta hizo duplicate files. Kwa hiyo tuchukue tu folder moja simple. Then ukisha add ile folder hapa, faster kimbilia nenda kwenye start scan. Sawa, click neno start scan. Then hii process itachukua muda wake hapo kama inavyoonekana. Hapo tayari ishamaliza kwa sababu imeenda faster, kwa sababu folder yenyewe ni dogo. You see, na kama hivyo nasema okay, duplicate files haija didn't find. Kwa hiyo ngoja tutafute ongeze lingine ambalo tuende kwenye desktop. Sorry, desktop, no. Labda kwenye score wasifu tu in general to add, alafu hii tutoe. Kwa hiyo tu recover kutoka kwenye wasifu ambayo ni ile hapa, tunasema start scan. Kwa hiyo inafanya process hapo, just wait, tayari ishamaliza. Hichi ki box hapa, we baada ya hapo yasema to close, moja kwa moja tutakuja hapo. Unaona sasa files ambazo zimejirudia, kuna hii number 7, namba ambayo number 7 na degree, maana yake huenda zinafanana, ila tu moja ipo kwenye official, moja ipo kwenye wasifu. Kuna number 3 labda na hii engineers inafanana, pengine kwa sababu tu moja ipo kwenye official, nyingine ipo kwenye wasifu. Kama unavyoona folder location zilizo ilipo na numbers. Kwa naona hii 1 and 2 maana yake ni content moja, 2 and 2 content moja, 3 3 content moja, hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hizi ni ambazo zimejirudia. Sasa naweza nikaamua nataka nifute ambazo zimejirudia, hii 1 na hii hapa 2 nizifute. Unazichagua kama nilivyochagua mimi kwenye upande wa kushoto kwenye hizi tick box, una tick ambazo zimejirudia. Ukija hapa chini hali kadhalika una degree transcript result, degree transcript result again, degree award certificate, degree award certificate again, zimejirudia. Kwa hiyo unaweza kufuta moja ukabaki na moja. Yes. Ukishachagua unachotaka kufuta, unaenda kwenye file remover. Una click file remove. Baada ya hapo wewe sema tu delete files. Unachagua hapa, maana utafuta zile ambazo zimejirudia. Okay, nasema yes. Kwa hiyo hapa itafuta. Ikishafuta itasema two files have been deleted. Sema tu okay. Ehe, tayari hapa tayari tushafuta zile file ambazo ni duplicated. Hapa shughuli imeisha, ukishamaliza kufuta maana yake zitabaki zile ambazo ni pure. Utafunga programu yako na mambo yatakuwa yameishia hapo. Asante kwa kushiriki kutazama video hii, na kusihi tu endelea kusubscribe, kushare na kulike video zetu ili uweze kututia moyo tuweze kuleta mafunzo mengi zaidi. Pia kama nilivyosema, kama utakuwa na maswali basi usite kutupigia ama kutuma message kwenye namba 0713449245. Asante, asante, asante na Mungu akubariki sana.